Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, jinsi ya kujenga mahusiano yetu kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tupo katika kujenga mahusiano ya sisi wenyewe ndani ya nafsi zetu, al-alaqa ma'a dhat, mahusiano pamoja na dhati yako na nafsi yako. Na hili ni eneo muhimu ambalo linamhusu kila Muislamu kuwa mkweli na nafsi yake. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukifafanua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu anajielewa vizuri kwa undani kabisa kuhusiana na hali yake ya kisaikolojia. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru za kutetea hali hiyo, bado atakuwa anajielewa vizuri hali yake jinsi ilivyo. Ni profound aya, ni aya ya msingi na ni muhimu, ambayo kazi yake kubwa ni kutusaidia jinsi gani ya kutengeneza mahusiano mazuri na nafsi zetu. Na tukasema kwamba mwanadamu kwa kawaida ndani ya nafsi yake anakuwa na vitu viwili au vitatu ambavyo vinamsumbua. Ya kwanza ni ule uhalisia wake alionao yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Tukasema hii inaitwa character, ni jinsi alivyo ndani ya nafsi yake. Lakini la pili tukazungumzia kitu kinachoitwa reputation. Reputation maana yake ni watu wanavyomuona, wanavyomwangalia na yeye anavyotaka watu wamuone. Anatengeneza mazingira ya aina hiyo. Hivi ni vitu viwili ambavyo mara nyingi vinakuwa vina msuguano. Mara nyingi, sio mara zote, vinakuwa vina msuguano. Na ili kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri, tukasema ni mwanadamu arudi katika character yake, aisikilize character yake inasema nini, yale yaliyomo katika nafsi yake, ili kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia character, tunazungumzia ule uhalisia na ukweli wa nafsi yako jinsi ulivyo. Na ukitaka kuelewa nini maana ya character, ni mkusanyiko wa maneno yako unayazungumza. Maneno yanatokana na fikra unavyofikiria. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa maneno unayozungumza. Ni mkusanyiko wa matendo yako na tabia zako ambazo unazifanya, tunazodhihirisha kwa watu. Ni muhimu, na ndio maana wataalamu wakatuambia wa masuala ya kisaikolojia kwamba watch your thoughts, siku zote kuwa makini sana na fikra zako, kwa sababu kabla hujazungumza kuna vitu vinapita katika fikra. Watch your thoughts, kuwa makini na fikra zako, because your thoughts became your words, kwa sababu fikra zako ndio zinakuja kuwa ni maneno unayazungumza, yametokana na fikra. Watch your words, chunga sana maneno unayazungumza, because your words become your actions, kwa sababu maneno unayazungumza mwisho wa siku ndio matendo utakayoyafanya. Umeanza kufikiri ukazungumza, mwisho wa siku yale mazungumzo unayaingiza katika actions, ndio vitu ambavyo unavifanya. Watch your actions, chunga sana na matendo yako unayoyafanya, because your actions became your attitude, kwa sababu matendo yako unayoyafanya ndio yanakuwa ni attitude yako, ndio yanakuwa ni mwelekeo wako, ndio yanayokuwa ni tabia yako. Attitude yako inatokana na nini? Na matendo unayofanya kila mara. Watch your attitudes, chunga sana tabia yako na matendo unayofanya, because your attitudes formulate your character, kwa sababu attitude zako ulizonazo ndizo zinazotengeneza character yako. Your character became your destiny, na character yako mwisho inakuwa ndo hatma yako. Yaani hatma ya mtu inaanzia katika thinking, katika fikra anavyofikiria. Anafikiri, fikra inampelekea katika maneno anayoyatamka, maneno anayoyatamka yanapelekea katika matendo anayoyafanya, matendo anayoyafanya yanapelekea katika attitudes anazozifanya. Attitudes ndizo zinatengeneza sasa character yako. Character yako ndio inakupelekea katika destiny yako, ima ufanikiwe au ufeli. Ukichunguza maisha ya watu wengi waliofeli katika maisha, Na kufeli hapa haina maana kuwa hana pesa, hana nini, la. Kufeli kwa maana ya kuwa hana values, ameanguka kabisa katika maisha yani. Ukichunguza maisha yao utagundua kwamba ni kwa sababu ya character zao, kutokana na mtiririko huu ambao tumeuzungumzia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu Muislamu wa kuangalia kuanzia mwanzo unatengeneza vipi character yako, thinking zako. Ukiwa ni Muislamu unaifikiria Kiislamu, unafikiria vizuri Kiislamu, ni lazima hata matamshi yako yatarandana na fikra ulizonazo. Matamshi utakayokuwa unayazungumza yakiwa yanaendeshwa, yanalindwa na Uislamu na mipaka ya Uislamu, yatakufanya hata matendo yako unayoyatenda yawe ni matendo yanayorandana na taratibu za Kiislamu. Matendo unayoyafanya ndio akhlaq zako, ndio attitudes yako. Watu watakusifia, bwana mwaminifu, msema kweli, ana huruma, anapenda watu, anasaidia, anafanya hivi. Ni attitudes ambazo unazifanya. Attitude zako ndizo ambazo zinapeleka katika character yako. Character yako ndio inakupeleka katika mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una reputation, ina maana reputation yako utakuwa unaipeleka mbele za watu, lakini inatofautiana na wewe jinsi ulivyo katika fikra zako, katika kauli zako, katika matendo yako, yatakuwa ni tofauti kabisa na uhalisia. Kile ni kitu kingine na hicho kitu kingine. Na ndugu zangu, wanadamu wanaweza wakaharibu reputation yako mara moja tu. Tumeona viongozi wangapi ambao wametengeneza umaarufu mkubwa sana labda wa kisiasa. Tumeona wanamichezo wangapi ambao wametengeneza umaarufu mkubwa katika michezo. Tumeona labda wasanii wangapi wametengeneza umaarufu mkubwa katika usanii wao. Tumeona jinsi gani ambavyo kama ni wanasiasa, dakika moja mtu reputation yake ilikuwa iko juu 100%, labda huko imerudi katika zero. Mtu alikuwa watu wanamuona mtu wa maana, walikuwa wanamuona mpenda watu, walikuwa wanamuona mwaminifu, imegundulika kwamba ni jizi kama lile halipo, limekula mamilioni ya pesa za walipa kodi, wameibia watu wanyonge, amedhulumu ardhi zao, ametembea na wanawake amezaa nje, amefanya nini. Inapotajwa watu wanashika mdomo, ha, huyu ndio. Kuna watu wamechunguza, wameharibu reputation yake. Lakini ndugu yangu, hakuna mtu anaweza kuharibu character yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hawezi kuharibu character yako, kwa sababu character inatokana na wewe mwenyewe unachokiamini ndani ya nafsi yako. Vyovyote watu watakavyozungumza nje, mambo ambayo wewe huna, mwisho wa siku utalala vizuri kitandani. Kwa sababu gani? Bwana, ni uzushi tu, mimi siko hivyo. Mzinifu, mimi sio mzinifu. Kafanya hivi, mimi sio hivyo. Wewe ndani ya nafsi yako uko very peaceful. Kwa sababu gani? Unajua kabisa yote yanayozungumzwa hayana uhusiano na mimi kabisa, na watadanganya kwa muda mfupi, mwisho wa siku utadhihirika kama ulivyo. Kwa hiyo ukiwa na character nzuri ndani ya nafsi yako, utakuwa na peace of mind, utakuwa na utulivu wa nafsi yako, utalala vizuri, utakuwa na mahusiano mazuri, una mahusiano mazuri na familia yako, una mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Umeilinda character yako, na hakuna mtu anaweza akaiharibu character yako. Umemshinda shetani tayari pale, hakuna anaweza kuiharibu. Lakini reputation inaharibiwa ndugu yangu, na nyinyi ni mashahidi. Wangapi ambao tulikuwa tukidhania ni watu wazuri, kumbe ni watu wabaya, siri zimefichuka, hali imegundulika, yuko hivi, yuko hivi, kwa hana maana yote katika mujtama. Kwa sababu gani? Kwamba alikuwa amevaa vinyago, anawadhihirishia watu yuko hivi, lakini kumbe hayuko hivyo. Kwa hiyo character ya mtu ni kitu muhimu, Muislamu kutengeneza character yake kwa ukweli wa nafsi yake. Ndugu zangu, Muislamu kuwa na character ya Kiislamu si jambo la mara moja, ni mchakato, ni malezi ya nafsi. Tunatakiwa tuzilee nafsi zetu. Nafsi hizi kama zilivyosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna nafsi ambazo ni ammaratun bisu, zinaamrisha mambo maovu. Kuna nafsi ambazo ni alawama, zinajilaumu unapofanya jambo, inajilaumu, na kuna nyingine inahalalisha. Nafsi mbili zinakutana. Lakini kuna nafsi mutmainna, kuna nyingine ambayo imetulizana na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa sisi tufike katika nafsi mutmainna ya kumuelewa Mwenyezi Mungu vizuri, ya kujielewa sisi wenyewe katika nafsi zetu vizuri. Ukawa umetulizana, yanazungumzwa mengi nje, wewe uko raha mustarehe, unanenepa, unakula vizuri, unafurahi. Kwa sababu gani? Hauko hivyo, na Allah anajua hauko hivyo. Wacha waseme kadri ya unavyoweza, watumie wanavyoweza, mwisho wa siku ukweli utadhihirika. Kwa hiyo kuwa na nafsi mutmainna, kuwa na character ya Kiislamu ni mchakato, Sio jambo ambalo linakuja kwa sababu umeomba dua peke yake, la, ni kuilea nafsi, tazkia, tazkiyatu nafsi, kuilea nafsi na kuitakasa, kupambana na nafsi yako ambayo inakuamrisha katika kufanya maasi, kufanya mambo mabaya, ikakushawishi, lakini unapambana nayo kuirudisha katika uhalisia wa nafsi yako jinsi ulivyo. Na ndugu yangu, huwezi ukabadilisha watu wengine kabla hujabadilisha yaliyomo katika nafsi yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu, hata kama ni mambo mabaya habadilishi, sawa eh? Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao, katika nafsi zao. Kwa hiyo mabadiliko ambayo tunayatarajia katika mujtama, katika jamii yetu, kutengeneza mahusiano mazuri, hayatoweza kuwepo kama hatutobadilisha yaliyomo katika nafsi zetu, tukapambana na nafsi zetu, tukazijenga karakta zetu vizuri, zikawa ni za kiimani, tukawa wakweli na nafsi zetu, tukaelewa madhaifu yetu yanayotukabili, tukapambana nayo, tukakataa sifa ambazo sio za kwetu tulizonazo sisi, tukajidhihirisha kwa sifa za uhalisia tulizonazo sisi. Hii itatujenga katika misingi mizuri ambayo mwisho wa siku tunaweza tukawaathiri watu wengine, tukawabadilisha watu wengine. Tubadilike yaliyomo katika nafsi zetu. Na subhanallah, mtu ukibadilisha yaliyomo katika nafsi yako, ukawa mkweli na nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala anatia kubul, anatia baraka hata katika unayozungumza. Hata kwa sisi ndugu zangu ambao tunahubiri katika masuala ya dini, wallahi kama utakuwa mkweli na nafsi yako, kadri ambavyo Allah atakujalia, maneno yako yatakuwa na athari mbele ya watu wengine. Lakini kama utakuwa umevaa kinyago cha unayoyazungumza ni tofauti na unayoyatenda yaliyomo katika nafsi yako, maneno yako hayatafika katika, yatatoka ingia katika sikio la mtu, yanatokea upande wa pili, hayana athari aina yote. Kwa sababu gani? Allah hatayatia baraka ndani yake. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa wakweli wa nafsi zetu, ili mwisho wa siku tuweze kuwaathiri wale ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati tunazungumzia masuala haya ya shakhsia ya Kiislamu, inshallah katika vipindi vinavyokuja tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuangalia mambo ambayo yatatusaidia katika kujenga shakhsia sahihi ya Muislamu, ili kuweza kujenga dhati ya Muislamu ikawa ni imara, ikawa ina mahusiano mazuri na nafsi yake, ambayo itamsaidia huyu Muislamu kutengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itamsaidia huyu Muislamu kutengeneza mahusiano mazuri na wale wanaomzunguka. Kwa sababu gani? Ameijenga karakta yake katika misingi ambayo Uislamu umemfundisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika madakika haya machache tuweze kuyafanyia kazi haya tuliyojifundisha, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana uwezo wa kila kitu aweze kutujalia tuwe na mahusiano mazuri na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuwa na mapenzi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa dhana njema ya kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atuhukumu kwa mujibu wa dhana hizo nzuri ambazo tunamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utulivu katika nafsi zetu, atupe utulivu katika shakhsia zetu, atupe utulivu wa nafsi zetu na kuzifahamu mazuri yake na madhaifu yake, ili tuweze kuyaendea yale yaliyokuwa mazuri anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuweze kupunguza yale madhaifu yaliyomo katika nafsi zetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe minasiddiqin, katika watu ambao wanasema ukweli, wana matendo ya ukweli na wana dhamira za ukweli na wanajihukumu wenyewe kwa ukweli, kwa kutambua ukweli wa nafsi zao kuweza kuzijenga zaidi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia vipindi hivi viwe na manufaa katika maisha yetu ya kila siku. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.